Mudanaha laga soo doortay Dadaab oo xafladii xarigga looga jaray sabkauntiga cusub ee Jaarajila ka hadlayay ayaa dowladda ugu baaqay inay wax ka qabato arrimo badan oo muhiim u ah dadka deegaanka, sida xuduudka in la furo iyo dadka faraha qaxootiga galay in la siiyo sharciyadoodii.
Dowladda ayadana waxaan ka codsanaynaa kibaandhayaasha hadda waa diyaare inay dadkii loo keeno ay ka qayb qaataan electionkan hadda soo socda insha.
Waxaana arrinkaas isla goobta uga jawaabay isku duwaha amniga gobolka Waqooyi Bari Master Nikan Dhalana, wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay in deegaanka cusub ee hadda laga hirgeliyey Jaarajila ay horaan ka jirta amni darra, haddana xaaladdu wanaagsan tahay, balse argagixisada falalkooda laga foojignaado. Wuxuuna shacabka ugu baaqay inay dowladda kala shaqeeyeen nabadgelyada, isagoona carabka ku adkeeyey qofkii garab siiya argagixisada in uu la mid yahay, islamarkaana ay si lamid ah kooxaha amniga lidda ku ay ula dhaqmayaan.
Hii sub county mpya imeanzishwa kwa sababu ya insecurity ambayo ilikuwa nyingi hapa miaka ama miezi iliyopita. Kwa sasa tunakubaliana security imekuwa mzuri, lakini maneno ya terrorism hatuwezi kujua. Niliwaambia asanteni sana wananchi, niliambia askari wangu asanteni sana, kazi ni mzuri. Saa hizi hawa majamaa wamekuwa wengi hapa kwetu, tunajua hata mahali wengine wamejificha. It is just a matter of time kabla hatuja catch up na wao. Lakini ile ningependa kuuliza raia na wananchi wa hii sub county ya Fafi na Fafi East, kwa sababu ndio wanasemekana wako especially wa karibu na Kamuthe, mtusaidie iwezekanavyo. Vijana wangu, askari wangu wako tayari, ni mtuambie tu wameonekana mahali fulani, kesho yake ama the next minute tutakuwa hapo. Ujumbe tuko nao, nimewaambia, lakini wajua wanasonga songa, wakisonga wakipitia kwako, tuambie. Mwenye anasaidia Al-Shabaab, mwenye anaficha Al-Shabaab, mwenye analisha Al-Shabaab, kwangu mimi na kwa security team yangu, hata yeye ni Al-Shabaab. Na dawa ya Al-Shabaab, me as far as I'm concerned, ni moja. Ukikutana na yeye maliza, sababu ukikosa kumaliza atakumaliza. Na hiyo ndio ujumbe niko nao. Kama wazee mko na watoto wako huko, mjue wameingia upande mbaya wa security. Tukipatana na yeye hakuna kupembelezana.
Isku duwaha arrimaha gobolka Waqooyi Bari ayaa sidoo kale ka hadlay burcad dhowaan ka dillaacday qaybo ka mid ah deegaanka Dadaab, wuxuuna fariin cad u diray burcadda jidka gasha, isagoona wacad ku maray inay baabi'in doonaan.
Neno ya militia, wakati area ya Dadaab, mheshimiwa mahali mheshimiwa anatoka Mandahia, kulikuwa hakuna maneno ya militia. Tumemaliza Al-Shabaab, sasa wanaanza kuleta maneno ya militia, na hiyo militia ni wizi tu, usiseme ni mambo si ya ukabila, ni waizi tu. Mimi nachukua ni waizi. Hata nao na wewe ukijua mtoto wako hapo au ako hapo, yeye hakuna tofauti yake na Al-Shabaab. Kama umeingia militia, tukikutana na wewe tutadili na wewe ipasavyo. Juzi mnajua tulikutana na wengine, hata mkubwa ya hiyo militia juzi tulimpata. Kama iko wenzake hapa ama iko watu wanamjua, mwambie tunajua aliumia na tunamfuata na tutamaliza. Atembee, tunasikia alikimbia akacross the other side, atembee arudi, akirudi tuko na yeye. Niko na askari wamejitayarisha kabisa na wako tayari kupambana na hii watu.
Isku duwaha ammaanka Waqooyi Bari ayaa sheegay in alaabta sharci darrada dalka la soo geliya aysan xiriir la lahayn xuduudka xiran, wuxuuna sheegay in caafimaad ahaan aysan wanaagsanayn agabka mararka qaar laga keeno wadamada kale, sida cunooyinku ay ka dhashaan xanuuno ay ka mid yihiin kansarka. Dowladuna arrimahaasi ka taxadaraysa, xuduudka xiranna aysan Libooyo keliya ka xirnayn oo qeybaha kala duwan ee xuduudka wadanka uu la leeyahay Soomaaliya ay gebi ahaanba xiran tahay, isagoona furitaanka xuduudka sheegay inay ku xiran tahay isfahanka labada wadan.
Siwezi sema ni kwa sababu ya mipaka ama ni si kwa sababu ya mipaka, kwa sababu mimi najua contraband goods ni mbaya. Wacha si hiyo biashara, si hata zinatoka Somalia.
Hizo mnasikia zinaitwa contraband goods, si safi. Hizo mizigo si safi kwa sababu haijaangaliwa na wakurugenzi ambao wanaelewa usafi wa vitu vya kukula. Kwa hivyo ukikula hizo bidhaa ujue unakula vitu mbaya. Ndio unaona makansa watu wengi imeendelea huko. Namba 2 ya hizo contraband goods ni goods ambazo tunaamini na serikali yetu inaamini ni zina part of the proceeds ya hizo goods, ya hizo bidhaa inaenda kwa Al-Shabaab. Utalishaji watu ambao watakuja kupiga kesho. Mpaka huwezi fungua mpaka kama usikizani na mwenzako on the other side.
Balse dhanka kale, Mr Nick Ndalana ayaa sheegay in 3da bilood oo soo socotay macquul tahay in la furo xuduudka u dhexeeya Mandera iyo Balad Xaawo, taas oo uu sheegay inay daliil u tahay in goobaha kalena la furo.
Honorable Ndaiye, furaha yangu kubwa Bwana Ndaiye, miezi miwili ijayo ama 3 tutakuwa tunafungua Mandera border point. Watu washatembelea huko, iko mkutano utakuwa huko, hata mimi nafikiri nitaenda huko. So dalili ya kufungua mipaka iko. Tukianza na Mandera, naona the next one itakuwa Liboi.
Arrimaha dadka faraha qaxootiga ku jira ayuu sheegay inuu dadaal badan ku bixiyey, islamarkaana 12,000 oo ka mid ah 19,000 oo imtixaan laga qaaday kabandhooyinkooda hadda 12,000 oo ka mid ah ay diyaar yihiin, ayna macquul tahay in bishan gudaheeda la bixiyo, isagoona sheegay inuu arrintaasi dabagal ballaaran ku sameynayo.
Nilipiga Nairobi niulize imefikia wapi. Haukuelezea vizuri. Ukweli ya mambo ni kuwa vitambulisho 12,000 ziko tayari. Out of zile zilipelekwa. Tunangojea minister alete. Unajua ni kitu kubwa, tumengojea sana. Minister mwenyewe, waziri anataka kuja azilete mwenyewe. Lakini ilifikia mambo mahali nikasema kama waziri ameshikana sana, RC ndio representative ya president na representative ya CS, si aletewe tu apeane on behalf of the nini. Niliuliza hivyo jana usiku na nikatuma nikaambiwa jaribu useme hiyo maneno Nairobi. Kwa hivyo I'm sure wiki ijao ama hiyo wiki ingine iko mbele tunaweza kuwa na hizo vitambulisho. Mnajua kwa nini nilikuwa nasukuma kitambulisho hiyo iletwe? Nilisikia IEBC na imeannounce, nikapigia mtu kamuuliza, sasa IEBC ikiannounce without hizo vitambulisho, umeona wamepeana muda mrefu, hawa watu kweli watapiga kura? Kwa hivyo nikasema nipige simu, nilipiga simu saa 5 na kitu usiku.
Mohamedbaaruudhussein, warbaahinta Star, magaalada Cali Juqur,